Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili. Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima.
Kalia kiti chako cha muujiza na Bwana akupe ushindi. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi aliyotupa kuweza kuwa hapa siku ya leo. Uwepo wa Mungu ni mkubwa sana ndani ya nyumba hii, ndio maana tunajaribu tu kujizuia ili kwenda na ratiba, kwa sababu kama tukiruhusu kujiachia vile Mungu anatembea, tunaweza tusimalize on time. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maono aliyoweka ndani ya mtumishi wake mama yetu Pastor Rose Shaboka kwa ajili ya kongamano hili la baraka ambalo tunalo siku ya leo. Nakumbuka wakati Mungu anamsemesha, tulikuwa tumekaa tukipanga mipango ya mwaka jana, tulikuwa tumechukua vacation kama family na tukawa tuko mahali fulani kwenye hoteli fulani nzuri kabisa. So as we were planning and talking, nikawa namwambia vitu Mungu amenisemesha kwa ajili ya mwaka. Na wakati tunazungumza akaniambia nasikia mzigo wa kufanya kongamano la wake. Nikasema, what? Kongamano la wake? I've never heard such a thing. Amen. And then we kept discussing and planning, na kwa neema ya Mungu mwaka jana likafanyika kongamano la kwanza. Tumpigie Yesu makofi mazuri kwa ajili ya hilo. Bwana Yesu asifiwe. Na mwaka huu Mungu pia akaweka mioyoni mwetu ya kwamba pamoja na yote lazima lifanyike lingine, tena mapema kabisa mwanzo wa mwaka. Ombi letu na kiu ya moyo ni kwamba angalau tuwe na makongamano kama matatu ndani ya mwaka mmoja. Amen. Angalau matatu. Tunajua gharama ni nyingi, lakini angalau, kwa sababu takwimu zinaonyesha. Nilikuwa nazungumza na mtu mmoja kutoka taasisi ya usajili na ufilisi, na akaniambia kwa mwezi wanapokea maombi ya talaka yakiwa machache ni 70, ni kati ya 70 mpaka 200 kila mwezi ndani ya tu jiji la Dar es Salaam. Maombi 70 mpaka 200 ya talaka. Na juzi rais wetu mpendwa Mama Dr. Samia akatoa takwimu akasema asilimia karibuni 61 watu hawapo kwenye ndoa. Maana yake watu waliopo kwenye ndoa ni chini ya asilimia 50. Na katika hao asilimia 50 ambao wapo kwenye ndoa, kati ya watu 70 mpaka 500 mpaka 200 kila mwezi wana file for divorce. Hapo hujaweka kundi la mashoga walioongezeka. Hapo hujagusa idadi kubwa ya wasagaji ambao wapo. Hapo hujagusa wenye changamoto za nguvu za kiume na mambo kama hayo yanayowafanya wasiweze kuwa kwenye ndoa. Hujaingiza idadi ya makasisi ambao hawaruhusiwi kuoa. Hujaingiza idadi ya wale ambao pesa na mfumo wa kimaisha tu hauwaruhusu kuingia kwenye ndoa. Ndio maana unaweza ukaona tuna uhitaji mkubwa sana wa makongamano kama haya. Mkubwa sana. Mkubwa sana. Mkubwa sana. Ndugu zangu, hali huko nje si salama. Ingawa hatuisemi kwa ukubwa uliopo, kwa sababu kanisa ni mahali pa kutia moyo. So tunaongea imani na matumaini, lakini kiuhalisia hali ya ndoa na familia ni mbaya. Sasa kwa jambo baya kabisa ni kwamba zaidi ya asilimia 89 ya watu ambao wana file for divorce ni wanawake. 80% ya maombi ya kuvunja ndoa ni wanawake. Na kwenye hiyo idadi ya asilimia 89, Asilimia 70 ni wanawake wasomi. Wasomi, haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maana yake wanaume ambao wanaanzisha michakato ya divorce ni wachache kuliko wanawake. Kuna jambo la kujitafakari. Kanisa liko kimya kabisa. Kuna jambo la kujitafakari. Na kuna sababu nyingi sana ambazo zinapelekea talaka na kuachana. Ziko nyingi, na leo kazi yangu si kuzichambua, lakini nitaangalia tu andiko moja ama mawili kifupi kabla tumruhusu mwalimu aendelee kusema nasi siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ziko sababu nyingi sana ambazo zinaweza kupelekea watu kutengana. Ziko nyingi sana. Ziko nyingi sana. Ziko nyingi sana. Kuna tafsiri ya ndoa yenyewe pia ni changamoto. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Hosea sura ya 4 na mstari wa 6, anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa, kuna maarifa alafu kuna maarifa sahihi. Ni vitu vile ambavyo ni tofauti kabisa. Na kuna watu ambao hawana tafsiri sahihi ya ndoa. Ukimwambia nini maana ya ndoa, mimi kama counselor, watu wanapokuja ofisini kwangu kabla ya kufunga ndoa napata session na wao. Na mara nyingi swali langu la kwanza ni hili, ndoa ni nini? Na ukiuliza ndoa ni nini utashangaa mara nyingi kama nimefanya katika counseling ambayo nimefanya kwa miaka michache niliyokuwa kwenye counseling, ukiuliza couples waliokuja mbele zako kama counselor, kama msajili wa ndoa, wanataka kuingia kwenye ndoa, ukauliza ndoa ni nini, ambao wamewahi kupatia jibu sahihi kati ya watu 100 ni watu 4. Maana yake asilimia kubwa hawajui hata ndoa ni nini. Tukija kwenye utaratibu na tafsiri kamili ya kimungu ya ndoa, bado wengi hawafahamu. Wengi wanasema ndoa ni makubaliano kati ya watu wawili walioamua kuishi pamoja. Ni makubaliano. Sasa kama ni makubaliano, yanaweza tu yakavunjika anytime. Lakini kwa mujibu wa maandiko, ndoa ni wazo la Mungu. Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 18 anasema Mungu akasema, Mungu akasema, Mwanzo 2:18, Mungu akasema si vyema mtu awe peke yake. Haikuwa wazo la Adamu mwanaume kwamba si vyema nikae mwenyewe. No, Mungu akasema si vyema mtu awe peke yake. Ukikosea hiyo tafsiri hapo, umeharibu ratiba nzima ya ndoa yako. So ndoa ni wazo la Mungu, number one. It's God's idea. Ni Mungu aliyewaza kwamba si vyema mtu awe peke yake. Na tangu Mungu anawaza kuumba, hakuwaza kuumba mtu single. Angalia maandiko, Mwanzo 1:26, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale. Hakusema akatawale, waka. Tangu anawaza, aliwaza couple. Na alipoanza kumanifest ile wazo kwenye Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 27, anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Aliwaumba. Tangu mwanzo he thought of couples. Kwa hiyo wewe unaposikia kuingia kwenye ndoa, Filipi sura ya 2 na mstari wa 13 anasema ni Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu. Kwa hiyo Mungu anapitisha wazo ndani yako. Unatamani kuingia kwenye ndoa, ni Mungu anapitisha, sio matakwa yako. Ndio maana huwezi kudumu kwenye ndoa hii bila kutambua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa ni wazo la Mungu. So picha halisi ya ndoa ni triangle, pembe tatu. Maana yake umbo la pembe tatu, hapa kichwani pana Mungu juu, kulia pana mwanaume, kushoto pana mwanamke.
Kama hatutaweka ndoa kwa mtazamo huo, hazitakaa. Sema haitakuwa fungu langu. Hazitakaa. Mungu pale juu, kama hii jengo ukiangalia pale lina pembe tatu. Kile kinani cha juu kabisa pale ni Mungu. Alafu kulia pana mwanaume, kushoto pana mwanamke. So mnapokuwa kuelekea pale juu, kila mmoja anapokuwa katika Mungu. Petro anasema kueni katika neema. Unapokuwa kumwelekea Mungu ndio mnakutana na mke wako sasa. Ndio unakutana na mume wako pale. Lakini kama Mungu akiwa outside the picture, ndoa ni changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema sasa pastor, mbona kuna ndoa za kanisani zinavunjika pia? Ni kweli, na nitakupa jibu. Uko tayari? Are you ready somebody? Are you ready somebody? Kitabu cha Mathayo sura ya 19. Mathayo sura ya 19. Mathayo sura ya 19. Ukianzia mstari wa 3.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo.